Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea katika kipindi chetu Safisha Moyo Wako Ufaulu kwa Mola Wako, kipindi cha nne. Kipindi kilotangulia tulielezea aya namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea wema alotufanyia sisi waumini na nini kazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiangalia kadhalika mwenye kitabu cha Qabasun Nurul Mubin aendelea kuelezea, waqala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuelezea katika Qur'ani, huwa alladhi, Allah Mola wetu ni yule ambaye kwamba ba'atha fil ummiyina, alitumiliza kwa wale ambao kwamba ni umma waitwa ummiyina, umma ambao kwamba wao walikuwa hawakujishughulisha na kitu kinachoitwa kisomo, usomaji. Kaumu waliotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kaumu ambao kwamba ulikiitwa ni ummi. Ummi ni wale ambao kwamba ni watu ambao kwamba wao hawana shughuli na masomo. Huyu ndio yuaitwa ummi katika lugha. Ingawa katika swala ummi ni yule ambaye kwamba hawezi kuisoma Suratul Fatiha kwa uzuri, hata kama ni msomaji ana shahada zote, lakini ima ana tatizo la kitembe. Haya siyo masala yetu. Lakini ummi kilugha ni yule ambaye kwamba yeye si msomi. Alitumiliza Mwenyezi Mungu kwa wale ambao kwamba ni umma ambao kwamba ni ummiyina, rasulan, alitumiliza mtume minhum. Huyo mtume hakutoka kwa sehemu nyingine, alitoka manana wao wao. Yatlu alaihim, ikawa sasa huyu mtume kwamba nyinyi hamkusoma, mimi nawasomea, mupate jua kwamba umuhimu wa elimu ni kitu gani. Na hapa utapata kuona kwamba namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametokamana na umma wasosoma, lakini akaja yeye ndo akawa ni msomi bora zaidi. Ili tujue kwamba lau angetokamana na familia ya wasomi tungesema amesomeshwa kwao, lakini ametokamana na familia ambayo kwamba na umma ambao kwamba na taifa na jil generation ambayo kwamba haikushughulika na kisomo, si wasomi, lakini ikawa hakutopatikana wasomi wala hakukupatikana wasomi mfano wa usomi wake, ili tujue kwamba yeye hakusomeshwa na hawa watusomesha sisi, bali yeye amesomeshwa min indillah, kutokamana kwa Mwenyezi Mungu, kwa huyo alomtumiliza. Yatlu, alimtumiliza, kazi yake ni kuwasomea. Na muelewe kwamba nyinyi hamkumsomesha. Kwa nini yeye awasomee nyinyi? Mujue kwamba huyo alomtumiliza ndiye anayemsomesha. Ayatihi, aya zake, yeye atawasomea vitu ambavyo kwamba havitoki kwa mwingine, vatokamana kwa huyo alomtumiliza. Katika usomaji wake kazi anayoifanya ni kazi gani? Wayuzakihim, katika usomaji wake, usomi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kazi ifanyayo ni tazkia, yuwatutakasa sisi, yuwatusafisha sisi. Tulielezea katika kipindi cha nyuma ni nini maana ya tazkia. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kazi ni ile ile tulioelezea, hutufundisha kitabu, namna ya kuisoma Qur'ani, kuifahamu Qur'ani, kuielewa Qur'ani. Yoyote ambaye kwamba atakuwa atataka kuifahamu Qur'ani na kuisoma Qur'ani bila kutopitia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nikisema bila kutopitia kwa Mtume haimaanishi kwamba wewe useme mimi sitaki tafsiri ya wanazuoni, nataka tafsiri ya Mtume. Huwezi kumfikia Mtume bila kupitia wanazuoni. Maana leo tumekuwa tuna matatizo ya watu kukataa baadhi ya wanazuoni Kusema mimi alla madhhabia, sitaki madhehebu yoyote, mimi nataka moja kwa moja alkitabu wa sunna. Hizo kitabu na sunna wewe zimekufikia kutoka kwake yeye mwenyewe Mtume? Bila shaka umepitiwa kwa hao wanazuoni. Kwa hiyo ikiwa umepitiwa kwa hao wanazuoni, nani alikwambia kwamba mwanachuoni wako hakosei? Nani alikwambia mwanachuoni wako ni 100%? Hakuna mwanachuoni alojulikana kama mwanachuoni ila kwamba yeye ametukua minal kitabi wa sunna. Wajua ni hatari. Sisi twaona ni sahali wakati tukisema mimi sitaki bwana, sitaki mambo ya Abi Hanifa, Imam Abu Hanifa, wala Imam Malik, wala Imam Shafi'i, wala Imam Ahmad bin Hanbal. Mimi bwana nataka kitabu na sunna. Hii kama wewe wazungumza kwamba Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam na Shafi'i, Imam na Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim ajma'in, hawa hawakutukua kitabu wala sunna. Hasha. Wao ndio aini walioifahamu kitabu na sunna, na lao wao hawangefahamu kitabu na sunna, ingekuwa watu hawangewakubali. Kila mwanachuoni, kila alim katika hawa wanazuoni wanne, wana wanazuoni tini yake wasopungua mamia kwa mamia. Wewe leo mmoja kwa mwanachuoni mmoja tu alotokea kwambia la, mimi sitaki, nataka kitabu na sunna. Huyo mwanachuoni wako nani alokwambia kwamba yeye ndio alopata 100%? Yeye alafu amepewa Qur'ani na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, la talaka, ameipokea. Huyo alompokea aliambiwa mpokee huyu, ni itihadi yake. Kwa nini yeye itihadi yake iwe ndio itakuwa imefaa, itihadi ya wale itakuwa haifai? Hii ni atatawul, huku ni kuzungumzia na kuwakosea adabu watu walioitahidi katika kuitumia hii ni sharia katika kipindi kigumu. Leo wewe umeingia kwenye Google moja mara moja mara mbili, umekuwa umeanza kusema kwamba sitaki kusikia neno la Abi Hanifa wala neno la Malik wala neno la Shafi'i wala neno la Ahmad bin Hanbal, mimi nataka kitabu wa sunna. Wewe ndio ambao huyaifahamu kitabu na sunna, na lao ungekuwa umeifahamu hungeanena maneno kama haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufundisha, na hapa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba yoyote atakaye kuielewa hiyo kitabu, atakaye kuielewa hiyo hikma, apitie mafundisho yake yeye, atukue kwake yeye. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, japokuwa wao kuanzia kabla wewe hujaja, kabla hujatumilizwa, kabla hujawaelimisha, kabla hujawafundisha, walikuwa katika upotevu wazi wazi, hauna siri. Na hii ni hali yaonesha yoyote ambaye kwamba yeye hatopokea mafundisho ya Mtume swalla sallam uko kwenye upotevu wa wazi. Wao walikuwa na hata sasa yoyote ambaye kwamba bado hajayapokea mafundisho haya ya kutokamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kufundishwa alkitab, Qur'ani, alhikma, kufundishwa hikma. Ikiwa wewe hutojifundisha Qur'ani za kuelezea nini, Qur'ani za kuamrisha nini, Qur'ani za kukataza nini, hadithi za Mtume swalla sallam za kufahamisha nini, za kuelimisha kitu gani, za kuamrisha kitu gani, za kukataza kitu gani, bado wewe uko fi dhalali mubin. Kadhalika akaendelea kutuelezea, waqala jalla wa ala qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu. Nani alofaulu? Man tazakka, yule ambaye kwamba amejisafisha. Yoyote atakaye kujisafisha na mabaya, makusudiwa kujisafisha ni kujisafisha na kila baya na kujipamba kila zuri. Yoyote yule ambaye atakuwa na sifa hizi mbili, amejipamba na mazuri na akajisafisha na mabaya, huyo Mwenyezi Mungu atuambia qad aflaha, huyo ndio anayestahiki kuambiwa amefaulu. Na yoyote ambaye kwamba hajajisafisha na machafu, hajajipamba na mazuri, hata akapewa kikombe aina gani, huyo hajafaulu. Kufaulu ni huku qad aflaha, hakika aloniumba mimi na alokuumba wewe, yeye ndo ajua kufaulu nkufaulu kwa vipi. Qad aflaha ni hakika amefaulu. Man tazakka, yule atakaye kujisafisha, na anayejisafisha siku zote na mabaya, na anayejisafisha siku zote kwa kujipamba na mazuri. Wa dhakara asma rabbihi, kazi yake huwa ni hii, saa zote yeye hukumbuka jina la Mola wake, hulitaja na kulikumbuka. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, akawa saa zote yuko kwenye ibada ya Mola wake, Akiwa msikitini yuwaswali swala inayojulikana kama ibada. Akiwa nyumbani yuwaishi na yeye kwamba dhakara sma rabbihi fasalla, yuko kwenye ibada. Ibada yeye haimuepuki, haiwi mbali na yeye. Akizungumza na mtu ajua mimi natakiwa nikizungumza na huyu nizungumze naye kwamba ni ibada, mimi najikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, nitakalo kumuelezea lolote nitahesabiwa kwa Allah jalla jalalu. Je, hili nitakalo kulizungumza litarudi liwe ni khairi kwangu mimi au litarudi liwe ni baya kwangu mimi? Fasalla, baada kuwa atamkumbuka Mwenyezi Mungu, kila akimkumbuka yeye huwa kwa kwenye ibada. As-sala ni ibada. Kwa hiyo yatakiwa yeye yuwaswali swala kama zitakiwavyo na yuwaishi katika maisha ya ibada saa zote, yeye yuamwabudu Mwenyezi Mungu, yuamwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa maelezo kama haya ya kuwa tumetumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kazi yake yeye kwetu sisi ni kutufanyia tazkia, na wa sallallahu alayhi wa ala alihi, na yeye akaifanya hii kazi, balagha risala, adda al-amana, nasaha al-umma, kashafa al-ghumma. Aliyafanya haya yote akatutakasa, akatuelezea mazuri ni yapi na mabaya ni yapi. Kwa hiyo ikiwa ni haya, wa inna sha'nan yatarattabu alayhi al-falah, ikiwa kuna jambo ambalo ni muhimu, jambo kama hilo yatarattabu alayhi, yafungamana, yalazimika kwa jambo kama hilo alfalah, kuweza sisi kufaulu. Jambo kama hilo ambalo kwamba sisi tutaweza litafungamana na sisi, iwe ndio sababu ya kufaulu. Wayatahaqqaqu bihi alfawzu wan-najah, na ambayo itahakikishika kwa jambo kama hilo alfawzu wan-najah, kufuzu na kupata najah, kuweza kufaulu katika kila kitu. La jadirun, yapasa bi an yasrifa ilayhi almu'min, kupotolea, kujitolea, kusacrifice kwa jambo kama hilo mumin, inayatahu, kuipotolea kwake. Yani ikiwa kuna jambo, nikupigie mfano, wewe watafuta mathalan, wewe wataka kuoa, ukaambiwa ukiwa wataka kuoa ni lazima uwe, jambo muhimu ambalo kwamba litakufanya wewe uweze kuoa ni jambo fulani, na wewe ni kweli wataka kuoa kweli, jambo kama lile mathalan umekwenda kuposa mahala, akakwambia bwana, sisi hatukukatai, lakini sisi hatukuoni msikitini kwenye swala za jamaa, kwa hiyo tukikuona kiasi cha mwezi tu, sisi hatutaki chochote, tunataka tu tukuone wewe muda wa siku 40 hukosi takbiratul ihram. Na wewe kweli wataka kuoa na kweli wamtaka mwanamke ule ambaye kwamba wewe wamtaka kweli, alama kubwa ya kuonesha kwamba kweli wewe wamtaka ule, na huna kazi ya kukukataza kutoweza kutoswali jamaa siku 40, utaweza kweli kukosekana? Bal hata kuadhini utanena basi mimi nitaadhini mimi haswa nini, kwa kujua umuhimu wa jambo kama lile. Sasa mtunzi wa kitabu kama hichi alokitunga kitabu kama hichi atuambia, ikiwa kufaulu kote kuna lisaada kote ni kwa ajili ya kusafisha roho, basi atakiwa mumin ajitolee kwa kila akili yake, fikra yake, afya yake, mawazo yake, uchumi wake, kwenda kwake, kukaa kwake, kusimama kwake, kukaa kwake, kila jambo ajitolee. Wa hirsahu, na kuwa na pupa, wa raghbatahu, na kutaka kwake kwa nguvu, wa yuqawi ihtimamahu bihi, na aitie nguvu ile himma, kuwa na hamu na jambo kama hilo, wajtihadahu, na kule kujitahidi, fi tahsilihi, kupata huko kutakasika. Ikiwa twasema kufaulu kwa mja, kufaulu duniani na akhira ni kwa tazkia, ni kwa kujipamba na tabia njema, ni kujisafisha na tabia mbaya. Kwa hiyo ni jadirun, ni jambo ambalo kwamba halikubaliki mumin mwenye akili yake asiliwekee muhimu jambo kama hili, na yalazimu kwa mwenye akili yake aliwekee muhimu jambo kama hili. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, ikiwa jambo kama hili lina umuhimu kiasi namna hini, vipi wewe hujitolei kwa nguvu zako zote, kwa uweza wako wote, kwa nyakati zako zote, kwa muda wako wote, kwa afya yako yote, kujipotelea kutafuta jambo kama hili? Nalo ni tazkia. Insha Allahu taala, usiende mbali na chaneli yako Ya Al-Iman Al-Ihsan. Insha Allahu taala, usiende mbali katika kutazama chaneli yako ya Al Ihsaan Foundation. Insha Allahu taala, baada ya muda mdogo tutarudi tena kukuelezea umuhimu wa hili jambo na namna gani yataka ujitolee. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.